Vipi mfuatiliaji wa Battle TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV, chaneli yako bora kwelikweli ya michezo ambayo inakuletea vile vitu ambavyo hauwezi kuvipata kwingine popote zaidi ya hapa hapa Battle TV. Ndiyo sehemu ambayo utapata zile habari nyeti ambazo hauwezi kuzipata kwingine popote. Sasa kitu kikubwa ni kwamba kama bado hujakuwa fans shabiki wa Battle TV, basi usisahau, usisite kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza na alama ya kengele ili mradi uwe fans wa Battle TV na kuweza kupata update kila wakati pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi, kubwa zaidi ni huko Lunyasi. Kuna nini ambacho kimejiri sasa baada ya mchezo ambao ulifanyika siku ya tarehe 5 kati ya Simba Sports Club wakiwakaribisha watani wao Young Africans, na mchezo huo kwa kumalizika Simba kupoteza kwa kufungwa mabao 5-1, moja kati ya kipigo ambacho kimewaacha katika majonzi makubwa kwelikweli mashabiki wa Simba, uongozi pamoja na watu wengi kushangazwa na kipigo hicho ambacho wamekutana nacho Simba kwa kipindi hichi. Wengi hawakutegemea. Taarifa zinasema ya kwamba uongozi wa Simba umekaa kikao kizito cha kujadili namna ambavyo timu hiyo inaelekea kwa sasa hivi, namna ambavyo timu hiyo inafundishwa kwa sasa hivi, na lawama nyingi zinaelezwa ya kwamba kwenye kikao hicho zimetupiwa kwa kocha Mbrazili Robertinho, kocha ambaye amejadiliwa kwelikweli, na taarifa zinasema ya kwamba huenda muda wowote kutoka sasa hivi kocha huyo Mbrazili huyo akapewa mkono wa kwaheri na timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Wengi walikuwa wanaona Simba ambavyo ilikuwa ikicheza katika michezo ya ligi, lakini pia michuano ya kimataifa. Wengi walikuwa wanaona mpira vile ambavyo ulikuwa unachezwa. Wapo ambao wanakuambia ya kwamba walikuwa wanaiona Simba ikipata matokeo katika michezo yake ya ligi pamoja na michuano ya kimataifa, lakini walikuwa hawaridhishwi na namna ambavyo timu hiyo inacheza. Yaani matokeo yanapatikana, lakini mashabiki na wadau wa soka walikuwa wanahoji, inakuwaje, mbona timu haichezi vile ambavyo wanasimba wamezoea lile pira biriani lao ambalo walilizoea. Lakini mara nyingi Robertinho alivyokuwa akiulizwa kwenye press conference, ambapo anakuwa na waandishi wa habari, mara nyingi anakuambia ya kwamba yeye anacheza mpira kwa ajili ya matokeo, anakuambia anacheza mpira wa mbinu, objective. Wengi wakampachika jina la objective, kama yeye ambavyo anapenda kulisema neno hilo kwamba yeye anacheza mpira wa mbinu zaidi ili mradi uweze kupata matokeo. Sasa mambo yakawa ndivyo sivyo, lile pila objective halikuonekana katika mchezo wake wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, kwa sababu wewe unacheza mpira wa kutaka matokeo objective, wenzako wanakusaka kweli kweli, pila biliani la wananchi lilikuwa linaonekana kweli kweli. Sasa taarifa uongozi wa Simba unaona zinaelezwa ya kwamba Robertinho huenda muda wote kuanzia sasa hivi akaachana na miamba hiyo, yani akafurushwa kwenye miamba hiyo ya soka Tanzania, Simba Sports Club, kutokana ya kwamba watu hawaelewi vile ambavyo anaiendesha timu hiyo, vile ambavyo anaiongoza timu hiyo, vile ambavyo anaelekeza namna ya uchezaji kwenye klabu hiyo. Pila halionekani, biriani la Simba limekufa, lakini pia timu imekuwa inaruhusu magoli mengi sasa hivi. Sawa, mnashinda lakini mnaruhusu magoli. Mchezo dhidi ya Al Ahly waliruhusu magoli mawili nyumbani. Yaani mlitoka kubani mnashinda lakini mnafungwa. Yanga kaja akajipigia mengi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kikubwa ambacho kinaelezwa kimesababisha viongozi wa Simba kukaa kikao kizito usiku na kujadili namna ya mustakabali wa timu hiyo, lakini pia namna ya mustakabali wa mwalimu Robertinho kutafutiwa mbadala na yeye kuweza kupewa mkono wa kwaheri katika miamba hiyo. Tukumbuke ya kwamba sio jambo la kawaida Simba Sports Club hii ambayo wengi wameiona wamesajili wachezaji wakubwa wakina Fabrice Ngoma, lakini wamemrejesha Luis Jose Miquissone, wamesajili wakina Wilson Onana, wakina Kramo, wachezaji ambao Che Malone Fondoh, wachezaji ambao walisajiliwa kwa matumaini makubwa sana ndani ya Simba Sports Club, lakini kile ambacho kimeonekana kimekuja kuwafedhehesha mashabiki wengi wa Simba, na wengi wao mpaka sasa hivi wako kwenye maumivu mazito kwelikweli. Lakini wapo ambao wanaenda mbali zaidi, wanakwambia kwamba hakukuwa na sababu ya Pep Juma Guardiola Mnene kuondoka katika timu hiyo ya Simba. Hakukuwa na sababu, yani hawaoni sababu ya Juma Mgunda kuondolewa, mzee wa bodi itembee. Hawakuwa na sababu hiyo, kwa sababu wanaamini ya kwamba Guardiola, wapo ambao wanaamini kwamba Guardiola Juma Mgunda ana uwezo mkubwa na mbinu kubwa za ufundishaji kuliko hata Robertinho. Wapo ambao wanakuambia kwamba Mgunda alikuta timu msimu uliomalizika kwenye mazingira magumu sana, lakini alifanikisha timu kuingia mpaka kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa msimu uliomalizika, mpaka hatua ya makundi Simba iliingia. Sasa wapo wanakuambia kwamba ile Simba ile ilikuwa haiko vizuri, lakini Mgunda alifanikisha hiyo. Mgunda angeipata hii basi watu wanavyomjua Guardiola Mnene Juma Mgunda wanaamini kabisa ya kwamba Simba hata kama wangefungwa kweli lakini isingekuwa goli 5. Sasa hizo ni za ndani ambazo nimepenyezewa, na kama nilivyokuambia mara ya kwanza ya kwamba hauwezi kuzipata kwingine popote zaidi ya Battle TV, media ambayo inakuletea kile ambacho kinatufikia kwa wakati, lakini kile ambacho tunapenyezewa na wadau kutoka katika sehemu husika kwamba bwana kuna hiki. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini kubwa zaidi ni wananchi sasa hivi wako kwenye kipindi cha furaha, lakini Simba mpaka sasa hivi bado wanatafuta mchawi ni nani ambaye amesababisha miamba hiyo ya soka, timu hiyo kubwa barani Afrika kuweza kudhalilika kwa kifungo au kwa kichapo kikubwa kwelikweli. Wanakuambia kile ni kichapo kitakatifu, kwa sababu zile tano alizokuwa na zinawapata JKT Tanzania, zile tano ambazo alizipata Asas zile tano ambazo alipata KMC zimewapata na Simba Sports Club ambao wao ndio wakubwa zaidi ya hao, yani mababa, yani wamechapwa watoto na baba naye anakuja kupokea kichapo. Ilikuwa ni fedheha kubwa sana. Kwa hiyo hizo ndio ambazo zinajiri. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako kwa hicho ambacho nimekuletea. Robertinho vipi, kama ambavyo inaelezwa, ni sahihi aondolewe kwa kipindi hichi ama bado apewe muda? Tuachie komenti yako, lakini sisi tutaipitia, tutakujibu hapo chini.